Yap, tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida. Hii ni media ambayo inakuletea taarifa zilizokuwa safi motomoto kabisa. Basi kaa nasi, endelea kusalia hapo hapo ili uweze kupata kile ambacho tumeweza kukuandalia siku ya leo. Bwana, siku ya leo tunakuletea skendo ambayo imeweza kushika kasi sana. Ni msanii ambaye anaenda kwa jina la Harmonize. Sikuenda shule hata kidogo, lakini leo hii naimba Kiingereza. Shukrani kwa maex wangu. Harmonize ameweza kusema hayo kwamba pamoja na kwamba hajabahatika kwenda shule, lakini amekuwa ni msanii sasa ambaye anaweza kuongea Kiingereza vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Hii ni nguvu ya pesa msikilizaji, ambapo kwamba anawashukuru sana sana maex wake wote ambao wameweza kuwa sambamba na yeye kwa kila hatua ambayo ameweza kuipitia. Ni kwa sasa Harmonize anajiliwaza kifuani mwa mrembo fulani Queen, ambaye imesemekana amekuwepo au amekwapua kutoka kwa aliyekuwa DJ wake kwa jinsi DJ Steve. Ni msanii huyo ambaye anaenda kwa jina la Harmonize. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika anga za Bongo Flava nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni msanii ambaye ako na kipaji kizuri, na ukikumbuka kwamba msanii huyu ametokea kwa mikono ya Wasafi. WCB pale ndo kitovu cha mziki ambapo Harmonize ameweza kutoka hapo na kujitenga na kuanzisha bendi yake binafsi na ambayo inapokea wasanii wachanga pia. Ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ameweza kubeba tuzo mara kadhaa kama msanii bora kutoka Afrika Mashariki. Msanii wa Bongo Flava Harmonize amewashukuru sana waliokuwa wapenzi wake wenye asili ya Ulaya na Australia. Sara, kuna binti anaenda kwa jina la Sara na Brianna kwa ufasaha wake katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni msanii fulani ambaye kwa kweli ameweza kukiri wazi kwamba pamoja na kutokufahamu lugha ya Kiingereza vizuri, lakini kwa sasa amekuwa anafanya vizuri kabisa kwa sababu ya yale mambo ambayo alienda kuyafanya kupitia kwa ma-ex wake wote ambao alishakuwa nao. Kwa hiyo ameweza kushukuru sana sana yote ambayo yaliweza kujiri. Msanii huyo alifunguka haya baada ya kuachia wimbo wake ambao ulimshikisha rapa wa Marekani Bob Shmurda na msanii wa Kenya Bien-Aimé Baraza. Kwa hiyo alienda kwa wimbo hii, kwa nyimbo hizo kwamba aliweza kuwashika wasanii wengi sana, wimbo ambao wameuimba kwa lugha ya Kiingereza. Mid It ni wimbo ambao waliweza kuimba watu wengi walienda kufurahia sana. Harmonize alijisikilizia yeye mwenyewe, aliweza kusikiliza mwenyewe jinsi ambavyo alivyoweza kutema madini kwa lugha ya hiyo ya kigeni na kukumbuka kwamba si kwa uwezo wake au ujanja wake, bali ni kutokana na mchango mkubwa kutoka kwa wapenzi wake wa zamani ambao waligeuka kuwa walimu wake kumpa mafunzo ya Kiingereza. Hizi ni shukrani za dhati na kubwa kabisa ambazo Msanii huyu aliweza kurudisha fadhila kwa wale wapenzi wake ambao walikuwa walimu wake baada ya kuwa ni wapenzi, lakini bado walimpa faida ya kumfundisha lugha ya Kiingereza. Msanii huyo mmiliki wa lebo ya Konde Music World alifichua kwamba hakuweza kuhudhuria masomo hata kidogo, lakini leo hii anabwabwaja Kiingereza kama mtu mwenye degree zake kadhaa. Ni masuala hayo ya kutokwenda shule, lakini ameweza kufanya vizuri msanii huyu Harmonize. Ukiweza kusikia nyimbo zake kadhaa ambazo ameweza kuziimba kupitia lugha ya Kiingereza akifanya vizuri sana, lakini shukrani za dhati anazirudisha kwa waliokuwa wapenzi wake kwa sababu waliweza kumsaidia na kuweza kufahamu vizuri lugha ya Kiingereza. Ni watu wengi ambao wanaweza kuwa hawafahamu lugha hii, lakini pale wanapofika mahali fulani unakuta wanajiweka juhudi zao na kufanya vizuri, lakini ni mmoja wa wasanii ambao wanajitambua sana katika anga za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndiyo nakumbuka jinsi nilivyokuwa siwezi kuzungumza Kiingereza hata kidogo. Maishani hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu cha ajabu sana, sikuweza kuenda shule hata kidogo, lakini sasa anakuambia, lakini sasa hivi ni lugha yangu. Harmonize aliweza kusema hayo kwamba pamoja na kwamba hakuweza kuingia darasani kabisa, lakini kwa sasa amekuwa yuko vizuri sana. Ukiwa unasikiliza ngoma yangu yoyote ya Kiingereza, usipoelewa neno tatizo ni lako tu. Lakini shule, walimu wangu Sara na Biliana ilikuwa ni suluhisho kwa lugha ya Kiingereza kwangu. Leo hii tunafanya ngoma za kusikilizwa, watu zinasikilizwa dunia nzima. Aliweza kusema msanii huyu anayeenda kwa jina la Harmonize au Konde Boy. Alimaliza kusema hayo baada ya wengi kutokuweza wengi kumbeza sana, lakini aliweza kusema hayo yote na akaweza kufanya vizuri msikilizaji. Harmonize baada ya kuondoka lebo ya utotoni, baada ya kuondoka kwenye lebo ya utotoni mwake WCB Wasafi, wengi wanahisi alijitafuta na kujipata kimaisha kutokana na msaada mkubwa kutoka kwa mpenzi wake kipindi hicho Sara. Sara huyu alikuwa ni mpenzi wake huyu raia wa Italia. Hata hivyo baadaye kuliibuka shutuma za kumsaliti kimapenzi kupelekea yeye kuondoka, na baada ya muda akaonekana na mrembo kutoka Australia Biliana. Biliana huyo alikuwa ni mpenzi wake Diamond, no, Harmonize. Harmonize alikuwa na mpenzi wake baada ya kuachana na Sara akawa na msanii huyu au akawa na huyu dada anaenda kwa jina la Biliana ambao walikuwa ni wapenzi wake, lakini baada ya kuachana na Sara akawa na Biliana ambao waliweza kumsaidia na kumfundisha sana lugha ya Kiingereza. Penzi lake na Biliana halikuweza kudumu sana kwa muda, kwani waliachana katika njia ya kisiri kabla ya kuibuka kwa muigizaji Kajala huyu Masanja ambaye pia walitengana mwishoni mwa mwaka 2022 baada ya kuvishana pete za uchumba miezi 6 tu nyuma. Kwa sasa Harmonize anajiweza kifuani mwa mrembo.
Anajiweza huyu msanii kwamba pamoja na yote ambayo ameweza kuyafanya na kuyasema, anaendelea kupambana na kuendeleza mwendelezo wake ambao kila siku amekuwa akiufanya. Harmonize na pamoja na yote ambayo ameweza kufanya alikuwa ni mnyenyekevu na aliweza kusikiliza sana yale ambayo alikuwa anaambiwa na wasanii wakubwa. Ukitaka kufahamu hilo ni kwamba msanii huyu aliweza kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz kama mwalimu wake. Platnumz aliweza kumfundisha mengi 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 mazuri, na ukikumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa akipokea wasanii wengi sana, hasa wale wachanga na kuwaweka pamoja na hatimaye wanaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo na Harmonize aliweza kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Yes, yote ya yote aliweza kufanya vizuri na mpaka sasa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo awali ya yote unaweza ukasema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa walimu wazuri ambao wanawasaidia na kuwasapoti sana wasanii chipukizi ambao wanakuwa wanachipukia kwenye muziki, na anawashika mkono vizuri sana bila kinyongo chochote na wanaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize aliendelea kutoa shukrani za dhati na zaidi ya yote kwa yale yote ambayo waliweza kumsapoti pamoja na wapenzi wake hao kina Sara Biliana na kadhalika, waliweza kumpa hata elimu, wakaweza kumfundisha vizuri na akawa msanii bora sana. Amekuwa msanii bora, ukikuta anaenda kufanya show zake nchini New York bila wasiwasi wowote, na anatumia lugha ya Kiingereza. Anatumia lugha ya Kiingereza vizuri kabisa bila shida yoyote, na anafanya vizuri msanii huyu. Kwa hiyo cha msingi tu wewe hakikisha una subscribe channel yetu ili uendelee kupata kile ambacho tunakuwa tunakuletea kila wakati, kila dakika na masaa mengi ambayo wewe unakuwa unahitaji burudani na mazuri mengi. Basi hakikisha tu unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini ambacho tumekuandalia. Basi endelea kusalia nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata yote mazuri tuliyoweza kukuandalia. Basi mimi ninakutakia wakati ulio mwema, na wakati mwingine tena tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Bye bye na siku njema.